Masomo ya Misa Takatifu, na leo ikiwa ni tarehe 2 ya mwezi wa 6 ya mwaka 2019, ikiwa ni Jumapili ya 7 ya Pasaka. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari ule wa 55 mpaka mstari wa 60. Stefano akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, Tazama, naona mbingu zimefunguka na Mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio, wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli. Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Kisha akalala. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati unatoka Zaburi sura ya 97 mstari wa kwanza mpaka wa pili na mstari wa 6 mpaka wa 7 na mstari wa 9. Kiitikio: Bwana ametamalaki, maana Bwana ndiwe uliye juu, juu sana kuliko nchi yote. Bwana ametamalaki, nchi na ishangilie, visiwa vingi na vifurahi, mawingu na giza vinavyozunguka. Haki na hukumu sio msingi wa kiti chake. Bwana ametamalaki, maana wewe Bwana ndiwe uliye juu, juu sana kuliko nchi yote. Mbingu zimetangaza haki yake, na watu wote wameuona utukufu wake. Na waaibishwe wote waabuduo sanamu, wajivunao kwa vitu visivyofaa. Enyi miungu yote msujuduni yeye. Bwana ametamalaki, maana wewe Bwana ndiwe uliye juu, juu sana kuliko nchi yote. Maana wewe Bwana, Bwana uliye juu, juu sana kuliko nchi yote, umetukuka sana juu ya miungu yote. Bwana ametamalaki, maana wewe Bwana ndiwe uliye juu, juu sana kuliko nchi. Somo la pili, somo kutoka kitabu cha Ufunuo sura ile ya 22 mstari wa 12 mpaka wa 14, wa 16 mpaka wa 17 na mstari wa 20. Mimi Yohane nilisikia sauti ikiniambia, Tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri ya kuuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Na Roho na bibi harusi wasema, Njoo. Naye asikiaye na aseme, Njoo. Naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure. Yeye mwenye kuyashuhudia haya asema, Naam, naja upesi. Amina. Na uje Bwana Yesu. Neno la Bwana.
Somo la Injili kadiri ya mwinjili Yohane sura ile ya 17 mstari wa 20 mpaka wa 26. Yesu aliinua macho yake mbinguni akasema, wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Watu wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe ulionituma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Mimi ndani yao, nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kuutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa misingi ulimwengu. Baba mwenye haki, ulimwengu haukukujua, lakini mimi nalikujua, na hao wamejua ya kuwa ndiwe uliyenituma. Nami niliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo, ili pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao. Neno la Bwana.